Kuna ile kauli inayosema kamati ya masaa 72 wateja wenu hawa hapa. Sasa kuna tukio ambalo lina trendi sana, tukio ambalo lilitokea katika dabi ya Kariakoo ambao tulishuhudia Clatous Chota Chama pamoja na meneja wa benchi la ufundi la Young Africans Bwana Walter Harrison wakitaka kupambana au wakitaka kupigana wakionyeshana msuli. Sasa hili ni tukio ambalo ni la kiutovu wa nidhamu ambalo linaweza likachukuliwa hatua. Sasa bodi ya masaa 72 hizi ndio sasa bodi ya masaa 72 hizi ndizo shughuli zake. Maana yake hizi ndio kazi ambazo zimefanya mpaka ikaitwa bodi ya masaa 72 kusimamia nidhamu na matukio yote ya utovu wa nidhamu katika uwanja. Sasa mujibu wa taarifa zinaeleza kwamba Clatous Chota Chama wakati anaenda kuchukua ule mpira alimkanyaga Walter Harrison. Sasa Walter Harrison kwenye kujitutumua ndo ile akawa amempush Chama. Sasa Chama ile tempa ikiwa ya juu hakuweza kumjibu tena kwa upole, ilibidi naye apaze sauti, jambo ambalo likazua tafsiri au taswira nyingine baina yao. Sasa hii sio mbaya sana, lakini inaweza ikawa mbaya kwa sababu Chama Clatous ametoka kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa Young Africans ambao walitoka kwa waliuzwa kwenda Singida Black Stars. Kwa hiyo haikupaswa kuwa vile, lakini Chama alifanya vile, jambo ambalo limetafsiriwa na watu vibaya vibaya na kwa asilimia nyingi sana watu wametafsiri tofauti tofauti, lakini sio kesi. Chama Clatous aliomba msamaha na kuweza kuyamaliza na Walter Harrison, nimwambia bwana brother, I'm so sorry, this it was a temper, ilikuwa ni temper tu ya mchezo, lakini haikuwa kwamba nimekusudia na siwezi nikafanya hicho. Sasa hiyo personally imemalizika, yani kwa watu binafsi imemalizika, lakini sasa linakuja kwa bodi ya masaa 72. Je, alichokifanya Chama ilikuwa ni sahihi au alichokifanya Walter Harrison kilikuwa ni sahihi? Ndicho ambacho kinabaki miongoni mwa watazamaji au miongoni mwa bodi, hata bodi ya masaa 72. Hapo ndipo ambapo ina tafsiri. Moja kati ya vitu ambavyo havipewi nafasi katika kikosi cha Young Africans ni masuala ya utovu wa nidhamu, lakini pia hata bodi ya masaa 72 haitoagi nafasi kwenye matukio kama haya. Hivyo kwa mujibu wa taarifa au kamati ya masaa 72 inatakiwa aweze kupigwa faini ya milioni 5 pamoja na mechi 3 au 5 kutokana na sheria iliyopangwa, sababu tayari amevunja misingi ya kinidhamu, jambo ambalo litafanya sasa waweze kuingia hivyo. Tumeshuhudia baadhi ya wachezaji wakipewa hizo adhabu na wakizitumikia, so mwisho wa siku wanapigwa mechi 3 5 na mambo yanaishia hapo. Siku hii ya leo tunakuja kushuhudia balaa lingine ambalo bodi ya masaa 72 inaenda kuratibu kuonesha kwamba ipo wazi na ipo katika mfumo halisi wa kiutendaji na ipo kwenye swala zima la kimfumo katika harakati nzima za kurekebisha nidhamu za wachezaji. Ndio maana bodi ya masaa 72 inatoa adhabu ya mechi 3 pamoja na faini ya shilingi milioni 5. Yes, ni jambo la kimsingi sana ambalo watu wengi wanapaswa kulitazamia na watu kuwa positive sana, kwa sababu mwisho wa siku this is life.